Ndũkohutie na nduone rĩu hutia haha nĩahete mũgate. Ĩni acio marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga ĩno marĩa mũgate. Nĩngwenda tugeithio ni Pastor Alex, karibu hapa na timu yako. Aya matiuma kuo na watoto kujeni. Ana tũraria nako na gatiraria geithania.
Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, nĩ anjĩkĩte wega na akanjiga na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ithaa-inĩ rĩrĩ na mahinda-inĩ maya, nĩ gũkorwo nĩ tũcereirwo hanini nĩ tondũ tuma na ũndũ ũngĩ tuma naguo kũrĩa gwitũ, na twauga no tũgũka na twakinya on time. So ni vizuri before my wife asalimiane, ni vizuri watu wa event wote wasimame ambao tumehudhuria siku ya leo na tutabarikiwa na Bwana.
Watu wa Imenti, makofi, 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 makofi.
Watu ambao wametoka event tusimame, tuachilie mkono mazuri. Event ni kuzuri na tunaendelea kumuona Bwana.
Nimeona.
Asante sana.
Amen.
Amen. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Mary wa Ng'ang'a. Amen. Nĩhonokete. Mwathani nĩ akoretwo arĩ mwega na mũrĩithi wa ngoro yakwa, na ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ona arĩa tuonana nao a Imenti maranjĩra born again Christians nĩ
Amen.
mahonoka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Koguo ũndũ ũcio nĩ mwega, tuoka tũrĩ ahonoku twĩna Jesu na twĩharĩrĩirie ngoro citũ kũrĩanĩra metha ya Mwathani. Ngai ndakĩmũrathime.
Wapate makofi mazuri. God bless you so much. Tutakuwa na mpangilio kama huu. Tutasoma mistari 10 ya Biblia iko hapa, kisha baadaye nitakuwa na maombi, tuombee watoto wetu wote na wale wote wa form 4, na kisha tutakuwa na maombi na kuhudhuria meza ya Bwana, na najua itakuwa very special Sunday afternoon. Amen. Bariki mwenzako, mwambie tarajia makubwa. Katika Deuteronomy chapter number 8, Gũcokerithia Maathani 8, verse number 1. Deuteronomy, Gũcokerithia Maathani, Kumbukumbu la Torati 8 verse ya kwanza. Maathani mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ-rĩ, menyagĩrĩrai mũmekage, nĩgetha mũtũũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana ca. Bwana Yesu asifiwe. Hii maandiko Moses before aache kazi apatie Joshua, alikumbusha watu safari waliokuwa wametembea na Mungu, na Mungu akawakumbusha ya kwamba kuna siku alikuwa na wao 40 years kwa jangwa, na akawajaribu aone kama wametimiza ama wamekomaa kushika kulinda sheria za Mungu. Praise God. Na wakiweza hiyo, awapeleke katika nchi ya ahadi, na ndio tunasema the destiny. Nchi ile ya ahadi ya Canaan ndio inasimamia the paradise in heaven today. Praise God. Vile wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri waende Canaan, hivyo ndivyo nasi tunaondoka hapa Kenya pale huko tukielekea mbinguni, na katikati yetu na mbinguni, hii ni safari ambayo tunakaa kama tuko mahali pamoja, but in the real sense we are moving. Praise God. Kuna kutembea tunatembea, na Bible inasema na agĩtũma wĩnyihie Akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩa marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Praise God. Mungu anawaambia hivi, siku zote nimekuwa na nyinyi katika jangwa, chakula yenu ilikwisha, na mimi nikawapatia mkate kutoka mbinguni, mkate uliokuwa unaitwa mana. Hawakujua ni nini, hakuna mtu alijua recipe ya mana ilikuwa nini, hakuna mtu alikuwa anajua inapikwa dakika ngapi, lakini walikula. Praise God. Na akaambiwa hiyo chakula mlikula, baba zenu hawakuelewa wala nyinyi hamngeelewa, lakini mimi Mungu niliwapatia for 40 years. Hiyo chakula iliwapatia nguvu. Mkitembea kwa safari, miguu yenu haikuvimba na nguo zile mlikuwa mmevaa hazikukatika, hazikuisha. Praise God. Ndĩrenda ũrore irio ciarĩagwo rũcinĩ ũrĩa ciarĩ na ũhoti mũnene. Mkate ambao Mungu alitengeneza akapatia watu ulikuwa na uwezo mkubwa. Unakula na ukitembea safari una nguvu, hauchoki na hakuna maumivu. Praise God. Mpaka nguo ya mwili haishi. Praise God. Hapa najua kuna watu tukitembea safari mrefu, tuseme tunaenda kama vile Wakatoliki wanaenda mpaka Uganda kuomba kwa barabara, na nilitamani kutembea nao siku moja. Wengi ambao miguu yao inafiba hawatembei sana, si ni kweli? Wengine wakitembea miguu yao damu inakataa kupanda juu, inakatalia kule chini. Ingine mikono inakaa kama ile tukia twaitika ya barabara, tunakaa tuchuma mingi. Lakini Bible inasema ile mkate wakikula, wakitembea nguvu wanayo, maugonjwa hakuna, mpaka nguo ya mwili inapata uhai. Praise God. Naye Yesu akasema, mimi ndiye mkate uliotoka mbinguni. Washa ule ulikuliwa na baba zenu, lakini huu ni mwingine. Ukila hauwezi pata njaa tena, na ukila hautakufa milele. Praise God. Angĩkorwo mũgate ũyũ nĩwatũmaga andũ mahone mĩĩrĩ yao na makahota gũthiĩ na mbere na thabarĩ, ĩ mwĩrĩ wa Jesu, how far can it take you? Praise God. Mwili wa Yesu kweli, hii sacrament tuko naye hapa na mazao ya zabibu tuko naye hapa, lakini Yesu aliibadilisha akasema, hii ni damu yangu na huu ni mwili wangu. Kama tutakula mwili wa Yesu, ni kumaanisha ile destiny yetu tutaipokea mara mbili. Yesu alisema katika era yake we are receiving two rewards. Hapa duniani 100%. After that the everlasting life. Tunapata muoyo wa tena tene na gũkũ thĩ tũrĩhwo maita igana. Praise God. Kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake tunapata nguvu. Tunapokula mwili wa Yesu unapokea nguvu in the spiritual world, unaachiliwa uponyaji ya kwamba hautachoka, utaenda mbele na safari. Mwathani arogocwo. Na kama leo kuna mtu ambaye ni mshirika, mtu ambaye ni mshirika wa Kristo Yesu, na umechoka na safari, huu mwili ukikula, pata imani, naweka imani yako juu ya kwamba I will move on, sirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna malango imewekwa, kama kuna milima, kama maadui wanatokea, hautavunjwa moyo. You are going to press on and move na uwe successful. Tukikula mwili wa Bwana, anza kusema it is my time, nimefungiliwa sana, I must go through now in the name of Jesus. Useme sijakamata my destiny, nimefanya kazi sijapata mazao, it is my time, Mungu nikumbuke, I harvest. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia umeng'ang'ana na maisha sana, sema Bwana Yesu, napokea mwili wako na nguvu yako, nipate kupokea ile nimetamani kwa miaka mingi. Mwathani arogocwo. Nguo kama haiishi na ni kindu mana monganagia rũcinĩ na unatembea hauchoki, na kama hii mwili wa Kristo basi it can do much more. Depending na akili yako ni nini unaona.
Wa 5, tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ mũndũ ũrĩa atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maĩ na wĩ tũthima, o na marima mariku marĩa matherũkaga maĩ cianda-inĩ o na irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomamanga. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ, maguta o na ũũkĩ. Ningĩ we wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ o nakĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera itheri, na irĩma cia kũu nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgoce Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ bũrũri ũcio nĩ mwega akũhete. Bwana Yesu asifiwe. He, sikia vile Mungu aliambia Musa akumbusha watu, akawaambia, mimi vile nimetembea na nyinyi nikawapatia mkate mkakula, ile mahali mnaenda mtafika salama, na mkifika hamutakosa chochote, mutapata maji, mutapata chakula na mawe. Ile maũndũ marĩa mahĩngithanagia, mawe inasimamia maisha mazito. No akoiga thĩinĩ wa mahiga macio kwĩna kĩndũ gĩthaka kuo, kwĩna ya chuma ũngĩgetha, na irĩma igũrũ iria inogagia andũ kwĩna kopa. Praise God. Kumaanisha ile mambo tunaona mazito, watu wana dunia naona hii ni kitu mzito, this one I cannot overcome it. To you ni kitu ya faida. Praise God. Wewe ni kitu ya faida, ni kama ile mtu ambaye anatafuta gold. Sisi ambao hatuna experience na gold ya kule Migori, wanatafuta kwa mito. Wewe ukiangalia mto unaona maji inapita na mawe, lakini yeye akiangalia kwa mto anaonaga dhahabu. Enja ndoro, wewe ugaga ndoro, usiniguse na matope, lakini yeye kwa matope hiyo anaona dhahabu. Na sisi katika mambo mazito tukipokea mwili wa Yesu tunaona what is beyond other people ambao hamjui Yesu. Kwetu sisi ni baraka. Unakaa kama Joshua na Caleb, wengine wanaona vijitu, wanaona vitu kubwa ya kumamaliza kule Canaan, lakini Joshua na Caleb wanasema andũ acio nĩ kandũ gaitũ, is our resource, is our reserve. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba leo ukichukua meza ya Bwana usichukue kama any other time before. Ichukue na njia mpya. Sema amen. Ichukue na njia mpya. Na wakati Yesu alichukua mwili wake, alivunja mkate. Alivunja. Na alipovunja, hata ile sinema tunaoneshana, yule alicheza hiyo sinema na mawazo mazuri, alivunja mpaka sauti isikike. Alipokuwa akiivunja, alikuwa anasimamia vile mwili wake utavunjavunjwa, utabodabodwa. Mwathani arogocwo. Vile utavunjavunjwa, vile utavunjwa ni uchungu mwingi, ni uchungu mwingi. Na anasema utavunjwa uwe vipande vingi, watu wa dunia mzima wanile waishi milele. Praise God. Wakati nakula mwili wa Yesu ni wakati wa kujua hakika nachukua aliyetaabika sana, aliyeteswa sana, aliyepigwa sana kwa mwili wake. Ile faida inatokana na hiyo nitaipokea. Praise God. Na Bible ikoiga nĩ tondũ wa mĩkũndo ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩkĩo tũhonagio. Kwa hivyo ukikula hii mwili wa Kristo ni wakati wa kujua ninapokea uponyaji. Napokea, praise God. Ninapokea uponyaji. Ndio tutagojeka, lakini tukigojeka the next thing ni kujua uponyaji ukaribu nami. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hata kama leo kuna kitu kimekusumbua wewe mwenyewe ama kwa jamii, kuna mtu amelemewa kama vile Muthoni amelemewa na ugonjwa, ona ningĩrĩa nĩndĩretĩkia Ngai nĩakũhonia Muthoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wewe kubali na uwe na imani ya kwamba napokea uponyaji katika jina la Yesu. Na magonjwa ni aina nyingi. Kuna magonjwa ya akili, magonjwa ya roho, magonjwa ya mwili, magonjwa ya kijamii, magonjwa ni mengi. Praise God. Hey, uga amen. Kukula mwili wa Yesu ni kumaanisha akili yetu itaenda kubadilika. Na wakati Tunakula mwili wa Yesu, onake Jesu okaga ho. Uga amen. Ĩndona mũndũ agĩkĩrwo birthday nĩ okaga na agacũngio. Yesu anafurahia sana wakati tunakula mwili wa Yesu, he is very present. Ni vile hatumuoni. Mimi najua alifika hapa kitambo, sababu alijua leo tunamsherekea, yeye ndiye shujaa wetu. Praise God. Mwili wake uliteswa, na sisi tunapokula hii ni vizuri pia kuchunga miili yetu, kuchunga miili kaĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ, na mũndũ wathũkia hekarũ ya Ngai nake Ngai no amuonohe. Praise God. Ambia hiyo mwingine, chunga hii hekalu. Yesu alichunga hekalu yake, akaichunga, akaichunga, akaichunga mpaka Mungu akaitoa kama dhabihu ya ulimwengu mzima. Praise God. Na Yesu anakubali sana na anashukuru, akasema tuwe tukifanya hivi kwa ukumbusho wa kufa kwake na kufufuka. Amen. Kuna maisha inakuja tunapochukua mwili wa Yesu, na ndiposa tunachunga hata hii miili yetu. Uga amen. Hakuna haja ya kuvaa nguo uchi, sababu najua uchi mara ya kwanza ulijulikana mtu akifanya dhambi pale Eden, naye Mungu akapatia nguo, na wakati wote umevaa nguo ujuage hiyo ni ishara ya kwamba ni mwenye dhambi ambaye amesamehewa. Uga amen. Na ndiposa hii mwili tunaifanyisha kupatia chakula mzuri. Kama chakula ni mbaya, washa. Tunaidansisha vizuri, tunaitikisa mzuri, ile inakubalika. Lakini ile densi ya watu ambao hawamtambui Bwana hatuleti kanisa, si ni kweli? Lakini hii mwili wako inaambiwa rutai mĩĩrĩ yanyu tarĩ igongona itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai. Praise God. Toria ũcio ũngĩ, nĩũmenyagĩra mwĩrĩ ũcio waku? Tareke ngarũre rwĩmbo rũrũ na njĩtĩkĩre nĩ mwena ũrĩa warũinire. Nĩngũmenyerera mwĩrĩ, nĩngũmenyerera mwĩrĩ, nĩngũmenyerera mwĩrĩ. Rĩu hau tũgwĩkĩra kĩ? Mũhikania agĩũka akore ũrĩ mũtheru na akore ũtarĩ na maroro. Ĩra ũcio ũngĩ mũinĩre o ũguo tũraina, tũgũthanĩtie mũinĩre. Nĩũkũmenyerera mwĩrĩ, menyerera mwĩrĩ, nĩũkũmenyerera mwĩrĩ ũcio waku. Ongerera hau. Mũhikania agĩũka akore wĩ mũtheru na akore ũtarĩ na maroro. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge mwili kama Yesu alichunga mwili wake mpaka ukatolewa kama dhabihu. Kuna mtu mmoja pia alichunga mwili wake, sijui kama unamjua, anaitwa Elisha. Alichunga mwili wake wakati wote. Alipowasha mambo ya kulima akamfuata Elijah. Alichunga mwili wake, mawazo, kila kitu. Mamuthenya ũrĩa akuire nginya kĩimba gĩake kĩarĩ ona hinya kaburi-inĩ. Alikaa akaoza, nyama zikaisha, mifupa ikaachana, mifupa tupu ikiwa imelala kwa kaburi. Andũ makuĩte kĩimba makiona ita cia mbara ciũkĩte, magĩciria no manyitwo hamwe na kĩimba kĩao. Kaburi ĩrĩa yarĩ hakuhĩ makĩmũrekia, kũmũrekia ũguo nao makĩũra. Kĩimba kĩahutia mahĩndĩ ma Elisha, nakĩo gĩgĩũkĩra, gĩkiuma gĩkĩona andũ erĩ mahanyũkĩte, gĩkĩmenya arĩa nĩ aitũ, gĩkĩmauma thutha. Mahũka makona mũndũ ũkĩte, ti mũnjeci, ai nĩ ũrĩa wariũka, karĩ kĩ? Mahĩndĩ ma Elisha me makuũ marĩ na hinya. Toria ũcio ũngĩ, maku magathiĩ atĩa kaburi? Nĩngũmenyerera mwĩrĩ, ngũmenyerera mwĩrĩ, ngũmenyerera mwĩrĩ ũyũ wakwa. Mũhikania agĩũka akore wĩ mũtheru na akore ũtarĩ na maroro. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakula hii mwili, tuna fellowship na Yesu, tuna ushirika na Yesu, tuna ushirika na namba 2. Tunapokula, wale watu walipokula mana kutoka mbinguni walipata nguvu ya kusonga mbele. Tunapokula mwili wa Yesu tunazaa sana. Nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũciaraga mũno? Nĩ ũrĩa mũrĩmĩre kana nĩ ũrĩa ũmereirwo nĩ mahuti? Nĩ ũrĩa ũrekĩrwo thumu kana nĩ ũrĩa wĩ mahiga igũrũ? Tunapokula na kufidi mwili wetu, we give much fruits, we bear more fruits of righteousness. Tunazaa sana.
Amen. Na tunapata nguvu ya kumshinda shetani. Sema amen. Ndakwĩra andũ acio marĩaga mana rũcinĩ magatinda ũguo, no kũrĩa guothe mahĩtũkagĩrwo nĩ thũ macihũraga magacinina. Praise God. Ukikula mwili wa Yesu kuna vita unamaliza mara moja. Mambo mengine inakushida shida, mwili wa Yesu nakupatia nguvu ya kusonga mbele. Onawe angalia tu wakati tuko na njaa. Si unatoka kibarua ukiwa na njaa, umetembea, tumbo inalalamika, ukikula unapumzika vizuri, si ni kweli? Ukiamuka you have more energy. Unaweza fanya kazi zaidi kuliko ile ulikuwa umefanya, sababu umepata nguvu mpya. This is a revival. Ambia mwenzako today is a revival. In Jesus name. Tunapata pia favor, sema favor. Kibali, sema kibali. Na pia tunajua tunawekwa nguvu ya kumenya rĩrĩa thũ ĩroka na ĩraria, na rĩrĩa Ngai aroka na rĩrĩa araria. Tunapata nguvu ya kudiscern, ya kutambua uwepo wa Mungu na uwepo wa shetani. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya ihinda rĩa ngoma nĩ rĩrĩ, ta ũrĩa Jesu oigire, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũthamaki wa thĩ ĩno arute wĩra wake rĩrĩa anyitagwo. Na akinya mũtharaba-inĩ akiuga rĩrĩ nĩ rĩakinya ihinda Ngai agocithie muoyo. Praise God. Tunapata hiyo design ya kujua time and seasons. When is God present? When is the enemy up? When is God speaking? When is the enemy up? Tunapata nguvu ya kutambua na kutofautisha na kufahamu wakati Mungu ametembea, the time of visitation, na wakati mjaribu amefika. Mwathani arogocwo. No tange niĩ no nyende kũmenya rĩrĩa ngoma ĩnjoheire na hau itangĩgĩthiĩ kana ndagĩthiĩ thiĩ ndĩharĩrĩirie. No nyende kũmenya rĩrĩa Ngai aroka, mandigathiĩ mĩhang'o, njikare hau nginya akinye. Praise God. Nani hatataka hiyo? Ningetaka kujua Mungu wakati unakuja kwangu ni lini. Ndikanakorwo njĩre ndakorire ndokire ĩkorwo ina mĩhang'o ngiuga nyambe thiĩ. Tunapopokea mwili wa Yesu tunajua kutofautisha time. Nĩtũthikagĩrĩria tukaigua. Uga amen. Thamiri yaku ĩkagĩa na muoyo, ĩkagĩa na kĩ? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunakunywa damu ya Yesu, hii damu ya Yesu jameni, tunapokunywa damu ya Yesu kuna mambo inabadilika. Kuna mambo inafanya nini? Muoyo wa mũndũ ũkoragwo nyama-inĩ kana ũkoragwo rũa-inĩ, mahĩndĩ-inĩ, njuĩrĩ-inĩ kana thakame-inĩ. Nĩkĩ kĩngĩrutwo wage gũtũũra? Nyama no weherio, no ũheane hiũ ũrengwo na ĩthiĩ, kũgũrũ no kũrengwo no ũtũũre, ritho no rĩthiĩ no ũtũũre, ĩ thakame ĩngĩeherio. We receive new life. Praise God. Mtu wako wa ndani, tunapopokea damu ya Yesu, tunapokea new genes, tunapokea ufalme mwingine, tunapokea kuunganishwa na familia ya mbinguni. Tunasema kuna damu inabeba mambo ya jamii, si ni kweli? Ile mambo tunasema generational curses haiko kwa nyama, inakuwa kwa damu, si ni kweli? Kwa nini Yesu akasema tukunywe damu? Atoe ile yetu, ile ya Odoye, ile ya ukabila, atupatie moja ya one family in heaven. Anajua yeye mwenyewe hakufanya dhambi, yeye alikuwa mtakatifu from the word A to Z. Anataka atupatie damu isiyoweza kufanya dhambi iingie ndani yetu, ishinde ile ya kufanya dhambi. Johana akiuga mũndũ wĩna Jesũ ndehagia, na ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani. Kwa nini alisema hivyo? Ni sababu wa Kristo lazima tuwe na tabia ya kupokea damu ya Yesu na tuipokee kwa imani ya kwamba I know I have a weaker blood, I need a stronger blood ambayo inaweza overcome. Damu ambayo inaweza shinda ni ya nani? Ni ya Yesu. Na ndiposa Yesu akatoa yake, ndiposa tupate new life, moyo utagathira. Na mtu ambaye amekunywa damu, amekula mwili wa Yesu by faith, in truth, in righteousness, Bible ĩrauga ndagakua, nĩ gũkoma agakoma nĩ agokĩra. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ, we ndũgakua, mwambie hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. Lakini tunapopokea Tukania, tukania, Yesu ndenda gũtukanĩrio. Anataka tu ukubali by faith. I want to receive this blood for the newness of my life. Praise God. Kindu kina muoyo nĩkĩo gĩciaraga kana nĩ kĩrĩa gĩkuĩte? Muoyo nĩguo ũciaraga. Thakame ya Jesu gathambi nĩ ĩgũtũma tũciare maciaro maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ĩgũtũma tũrute wĩra mũingĩ. Kĩimba gĩtirutaga wĩra. Mtu ambaye amekufa hafanyi kazi, aliye na uhai ndiye anafanya kazi. Na Ngai witũ nĩ arĩa makuĩte kana nĩ arĩa marĩ muoyo? Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe Ngai witũ. For you to have life, take the blood of Jesus. Tusimame juu.